Naitwa Anthony Matogoro, timu kapteni wa Geita Gold FC.
Bwana Anthony, katika mchezo wa leo tumeona ameshinda goli 3-1. Labda ni kipi ambacho kimesaidia timu ya Geita Gold FC kupata matokeo katika mchezo wa leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na nguvu kujalia afya mpaka kufika mchezo wa leo. Na ni moja ya vitu ambavyo tumefundishwa na mwalimu wetu kama unahitaji matokeo. Tayari kuna wenzetu kwa tangulia kucheza akapata matokeo. Kwa hiyo na sisi tumecheza kwa jitihada kupata matokeo. Yote kwa tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, tumepata kile ambacho mwalimu alituelekeza nini tufanye, kitu gani kizuri, tumeweza kutumia nguvu tuweze kupata matokeo haya.
Ukiangalia katika mchezo uliopita, imekuwa ni ngumu sana kwa timu ya Geita Gold kupata matokeo katika mchezo katika uwanja wa nyumbani. Na ukianza kufuatilia matokeo yote ambayo timu imepata ni viwanja vya ugenini. Pengine labda leo kulikuwa na maelekezo gani ambayo umepokea kutoka kwa kocha wenu na leo kupata ushindi katika mchezo huu?
Nadhani ni kikubwa tumeweza kufuata zaidi maelekezo ya mwalimu kama tulikuwa tunafanya awali, lakini bahati tu haikuwa kwetu, lakini tulikuwa tunaweza kushambulia muda wote na kuweza kufika golini kwa wapinzani, lakini hatukuwa na bahati ya kufunga.
Mchezo unaokuja mnacheza na nani na maandalizi yenu sasa kuelekea katika mchezo huu ni yapi?
Mchezo unaokuja tutacheza na Dodoma FC. Kwa hiyo tutaendelea kujiandaa zaidi ya tulivyojiandaa katika mchezo wetu kupata matokeo, kwani matokeo ndio kila kitu katika ligi hii.
Asante.
Asante.